Ilikuwaje na Mwanya kukorofishana?
Mm.
Mwanya mi yeye ndo alinianza, na kwa kuwa mimi nilikuwa na sijua mtu ukiwa rafiki yako huwezi kumwambia ukweli.
Mm. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo mimi kana chance acha nimwambie ukweli ndugu yangu, kama ataweza kutafuta upande mwingine itamsaidia zaidi. Kwa hiyo ndio mimi na mimi nikatumia nafasi hiyo kwa kumwambia ukweli. Mimi sijamaliza tunaingia mtandaoni dakika 3 zilizopita ametoka kuniposti ujinga. Mimi nakwambia huyu kaka angalia, ukiangalia namba, angalia namba hapo mpost post yangu, afu angalia post yake yote hapa nyuma. Maana post yangu. Maana post yangu, post zake. Nakwambia mpaka ni post mimi ndio video zake ziende.
Ngoja.
Nimpigie, nimpigie sio kawaida, maana anaweza kawa sio bando, kwani nimpigie WhatsApp tena maana bando.
Pigie tu kawaida.
Anko,
Eh?
ndio mambo gani ya kupostiana ujinga ule kaka?
Ujinga gani umetoka kwa anko, utajua mwenyewe.
Shida sio utajua mwenyewe. Mimi nimetoka kufanya interview sio muda hapo. Ndio watu wa interview ndio kwanza wanafunga mabegi yao. Kaka sasa ndio mambo gani? Mimi sijatoka kuzungumzia mabaya cha nini. Nasema tu kwamba kuhusu kuchekesha kweli ujue. Sasa kaka ndio wazo kuna nani kaka unapostia post sijui nini, sijui unaweka na mafilter yako.
Yaani sasa unataka nini sasa?
Wewe huwezi kufanya kazi bila kunisema mimi.
Wewe unataka nini? Yaani wewe unataka nini?
Yaani wewe huwezi kufanya kazi bila kunisema mimi, yani bila kupost post zangu.
Yaani mimi nataka tulia hapo wewe, tulia hapo, dawa ikuingie wewe. Sasa unapiga simu za nini?
Kufikiria content, wewe ufanye content kama content, ufikirie content, ufanye content kama content kuliko mimi wala kupost mapost yako ya kijinga.
Amekata simu.
Unaona, yaani hana jambo, hana jambo, hana jipya.
Ana jambo. Yaani wewe ndio upepo.
Nikamwambia ana jipya, ana jipya, mnielewe mimi.
Kuna kipindi nakuumiza sana hii anko.
Sababu mimi nashindwa kufanya mambo yangu, naweza mtu anaweza kunani huko anasema huyu naye anafanya nini, mimi na mambo yangu unajua mimi kila siku lazima kila muda ni watu niwapatie kazi mpya. Afu yanaanza kunipostia mambo kijinga kijinga. Maana watu wataka waandanganie nianze kumjibu kati bila bidi niposti kazi watu fly.
Na ukimjibu trending inaendelea.
Sinazi kumpa jina kijana. Asiibe, wacha tumpe kazi kijana asiibe. Sasa tafanyaje?